Okay, asante. Wapendwa, tunamshukuru Mungu kwa vile tena amekuwa mwema sana kwenye maisha yetu. Na haijalishi jinsi ambavyo maisha yanakupeleka. Unajua wakati huu tunapitia mambo mengi sana. Ni wakati ambao kila mmoja wetu akianza kukueleza yale ambayo unapitia, wengine wetu watatokwa machozi. Jana nilikuwa na kuna ndugu yangu jana tulikuwa na yeye. Nimekumbuka saa hii tu hapa hapa. Nilipokuwa naondoka nikachukua pikipiki, nilikuwa naenda kwa anko yangu pale chini, na kuna ndugu yangu ambaye alinibeba. Aliponibeba akanieleza mambo fulani ambayo yaliguza moyo wangu. Akaniambia kwamba kuna msichana ambaye ni mgonjwa, na si ugonjwa wa kawaida, ni mgonjwa kabisa. Akaniambia kwamba mpaka inafika wakati ambao maji inatoka kwa kila mahali, kwa mahali popote ambapo pana shimo maji yanatoweka. Na akaniambia, mtumishi, nataka niende nikupigie picha kama hautapata nafasi. Alijaribu kuniambia tuende na yeye, nikamwambia sitaweza, lakini nikamwambia leo tutaenda na yeye. Akaniambia nataka niende nikupigie picha uone jinsi ambavyo mtoto huyo anakaa. Akaniambia kuna mtoto mmoja, na akaniambia kwamba ni kwa sababu dawa ambayo alikuwa anatumia pesa zilisha na anahitaji 10,000. Aliniambia anahitaji 10,000 ili apate zile dawa. Niliguzwa sana moyo wangu. Kisha akamalizia akiniambia, mtumishi, naomba niende nikupigie picha, hata kama hautakuja uone jinsi ambavyo anakaa, kisha ndo uweze kuelewa. Nikamwambia usitume picha, tutapanga leo tuweze kwenda tumuone msichana huyo. Na nilisikia moyo wangu naumia sana kwamba kuna watu ambao wanateseka pale nje, kuna watu ambao wanaumia pale nje, ili hali wewe uko hapo umeketi, Mungu amekubariki, lakini hauna habari. Kwa majina, wangapi wanasema Mungu amekuwa mwema kabisa kwa maisha wiki nzima? Mungu amekuwa mwema. Ndio haijakuwa rahisi, lakini Mungu amekuwa mwema. Jina la Mungu litukuzwe. Kwa majina naitwa Erickson Nyandieka. Yani leo nilisikia vibaya sana. Ni kama kuna mtu ameumia sana ni mimi. Nakumbuka last time nikihubiri hapa, kwa wale ambao wanakumbuka, kuna kitu ambacho nilisema. Nikasema kwamba ndio mimi wazazi wangu hawajajaliwa kwenda kanisani. Yaani mama yangu na baba yangu hawajai. Lakini leo nikasema kwamba natamani sana hata mimi pia siku moja mama yangu na baba yangu waketi kanisani wamsikize mtoto wao akihubiri. Watu wangapi wanakumbuka kitu kama hiyo? Kumbe watu wengine wanakumbuka, nashukuru. Sasa jameni, leo nilikuwa na furaha kwa sababu nilikuwa natarajia kwamba baba yangu na mamangu watakuwa hapa. Lakini jana kuna safari walikuwa wanasafiri. Kwa bahati mbaya baba yangu akakuwa mgonjwa kiasi kwamba hata angeweza kuzungumza, ikabidi apeleke hospitali. Na nikadhani ombi langu lilijibiwa leo, lakini haikuwezekana. Lakini siulizi Mungu maswali kabisa. Kwa majina naitwa Erickson, vile ambavyo nimesema, sijakuja peke yangu. Sijakuja peke yangu. Na sijakuja peke yangu. Na yule ambaye nimekuja naye, kabla hatujamaliza nitamsimamisha wasalimie. Na nikisahau msithubutu kunikumbusha. Haya basi, tuende kwenye maandiko. Kitabu ni Marko.
Marko 5, nasoma. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo kwa kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu ya kumshinda. Tebu na tusimame. Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja, kwa dhambi alikufa, akamimina damu niupate uzima. Ajabu pendo lake, pendo. Namshangaa sana huyu Mungu. Ni kiasi gani hiki, na mbona akampenda sana Paulo, akampenda sana Daudi? Kwani kulikuwa na siri gani nyuma ya upendo huu? Ndo nikaja kugundua kwamba kuna utofauti fulani katika watu hawa ambao walikuwa nao. Tofauti ya watu ni gani? Ni watu ambao walikuwa wamekubali kwamba ni wenye dhambi. Sikia vile Paulo anasema, katika wenye dhambi ndimi mkuu wao. Lakini sikiza, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina damu yake ili ni upate uzima. Anaendelea akisema, ajabu ajabu pendo lake, pendo lililo kuu, si pendo dogo, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, pendo ambalo halina mwisho, pendo lidumulo milele, pendo lililo nitafuta. Sikiza anavyomaliza, ingawaje mimi sikumpenda yeye. Mungu wa ajabu. Anamalizia akisema, ingawa mimi ni mbaya, ingawa mimi ni mwenye dhambi, Kristo ni vyote kwangu. Amina. Hata kama mimi sina nguvu ya kusimama kama Mkristo, kuna kitu ambacho najua, Kristo ni vyote kwangu. Yeye anajua haja zangu.
Huzuni zangu ni zake yeye. Kumbe unapokuwa katika kitanda chako unalia, unapokuwa katika huzuni yako unalia, Yesu anasema kwamba huzuni yako ni yake pia. Anasema hata katika vita akiwapo salama. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, rafiki yetu wa milele, tunakuja kwako tena jioni ya leo. Tunasema ni asanti kwa vile umekuwa mwema kwetu. Tazama jinsi ambavyo sisi ni wenye dhambi. Wiki nzima tumetanga mbali na wewe. Wewe ni shahidi, unajua yote ambayo tumefanya, lakini ukatupa nafasi tena ya kuja kukuabudu na kusikia kutoka kwako. Asanti kwa kunichagua mimi niliye mdhambi mkuu, mdhambi mkuu, ninene na watoto wako. Ombi langu ya kwamba ninaposema maneno nitakayoyasema yasiwe yangu, yaweze kuwa ni maneno yatokayo mbinguni, ili watoto wako hawa waweze kubarikiwa. Na unapowabariki wote, Yesu, usinisahau mimi pia. Tawala mkutano huu mpaka mwisho, ni katika jina la Yesu tumeomba. Ndugu zangu, huyu mzee ambaye tumepewa habari zake, unajua ukipatia shetani nafasi ya kutawala kwenye maisha yako, atatawala kweli kweli. Maajabu ambayo atatenda kwenye maisha yako hata wewe hautawahi kuamini. Namaanisha nini? Kuna mtu ambaye ulikuwa Mkristo, kuna mtu ambaye ulibatizwa, ulisimama imara katika imani. Safari yako na Mungu ilikuwa ni safari ambayo ilikuwa sawa sawa. Wakati mmoja ukafungua mlango mdogo tu, shetani akapata mpenyezo. Tazama leo uko wapi? Tazama leo maisha ambayo unaishi. Yaani wakati mwingine unafika unatenda dhambi na uko sawa kabisa, hauna hata haumii moyo wako. Mpaka wengine tumefanya dhambi kuwa part of our lives. Tunaishi maisha kawaida kabisa. Mzee huyu ambaye alikuwa ameketi pale, tunaambiwa kwamba alikuwa na pepo wengi, na pepo hawa walikuwa wamempatia nguvu za ajabu, nguvu za ajabu, kiasi kwamba pale makaburini, mahali ambapo alikuwa anakaa, mahali ambapo siku zote alikuwa anatulia, hakuna mtu ambaye angeweza kumkaribia. Hakuna. Siku moja Yesu akawa anatembea pande zile za Dekapoli. Alipokuwa anatembea akamwona mzee yule. Alipomwona hakuziona zile pepo, hakuona makosa ya yule mzee. Alipomwona yule mzee, aliona mtoto wake na akamhurumia. Yesu anapotazama kutoka mbinguni na anapoona jinsi ambavyo shetani amefunga watoto wake, jinsi ambavyo shetani anatesa watoto wake, anawahurumia akiwa mbinguni. Anawahurumia. Anatamani apate nafasi kidogo kidogo tu aweze kuwasaidia, lakini mara nyingi hatumpi nafasi. Yesu alipomkaribia yule mzee akamuuliza, wewe jina lako nani? Mzee yule akamwambia, mimi naitwa Legioni. Unajua Legioni si jina dogo. Legioni limetoka, ni jina ambalo lilikuwa linatumika haswa kwenye vikosi vya askari, na inasemekana kwamba ndo kikosi kitoshee kupewa jina Legioni lazima kiwe kati ya wanajeshi 3,000 mpaka 6,000 hapo katikati. Yaani ni umati mkubwa, wengi sana. Kwa hivyo inamaanisha aje?
Ndio huyu jamaa akajipea hiyo jina, inamaanisha ya kwamba alikuwa na pepo wengi, pepo wengi, pepo zaidi ya 3,000. Wacha nikwambie ndugu yangu, unaweza kuwa unajiona mtu wa kawaida, lakini wewe si mtu wa kawaida. Usidhani kwa sababu umelemewa na dhambi fulani katika maisha yako ati wewe ni mtu wa kawaida. Usidhani. Usidhani. Shetani hana nguvu. Shetani hana nguvu. Hana nguvu juu ya maisha yako. Hana. Hana kabisa. Ndio leo hii unaweza kuwa unasema kwamba mimi naona kana kwamba nimeshindwa. Ni wewe umejikubalia kushindwa. Unasikia, ndo shetani amshinde mtu mmoja, lazima atumie mapepo zaidi ya 3,000. Inamaanisha kwamba hata angetumia mapepo 100 asingalishinda. Mungu alivyokuumba akakuweka katika ulimwengu huu, alikupatia nguvu za pekee, nguvu za ajabu za kumshinda shetani. Unajua Mungu anaposema kwamba zikatee hila za shetani na kuweza kumshinda, anamaanisha kabisa tuko na nguvu ya kumshinda mwovu shetani. Unaweza, unaweza, unaweza. Ni wewe tu umekubali ukidhani ya kwamba hauwezi. Yesu alipomuona akamhurumia. Na kawaida ya Yesu alipokuwa anapatana na watu ambao wanahitaji, alikuwa anashughulikia hitaji lao kama lake, kama lake. Ni ajabu kwamba kuna watu wengi ambao tuko kanisani, lakini mahitaji ya majirani wetu, mahitaji ya watu ambao Mungu ameleta kwenye maisha yetu, hatuwezi tukayamudu. Ukisema ya kwamba tunamsubiri Yesu. Ndugu zangu, kuna watu ambao Mungu ameleta kwenye maisha yako kwa kusudi waweze kusaidiwa na wewe, lakini huna haja. Na unasikia watakapoenda mbinguni, Yesu atawaambia, nilikuwa hospitali mkaja mkaniona. Nilikuwa nimefungwa gerezani mkaja mkanitembelea. Yaani watu wale walijipa tiketi ya kwenda mbinguni kwa sababu ya kuwatendea ndugu zao vyema. Swali, umefanyia nini ndugu yako? Ni nini ambacho umefanyia ndugu yako? Hebu tafakari, watu wangapi ambao umesaidia kutoka ndani ya moyo. Wengine tunalazimishwa, wanasema tuchange hapa mbele, tunachanga, lakini ndani ya moyo wako watu wangapi ambao umesaidia? Yesu alipomuona akamsaidia, akatoa wale pepo. Na kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza kabisa kwenye Biblia mzima naona Yesu. Si nimeanza saa hii tu na watu wanalala. Hii siku moja kulikuwa na mchango kanisani. Kukawa na mchango kanisani. Na elda ambaye alikuwa anaongoza mchango ule, sijui tutamfananisha na elda wetu nani, lakini alikuwa amechangamka. Naona watu alikuwa amechangamka kweli kweli. Na kwa bahati mbaya kuna jamaa ambaye alikuwa amelala. Amelala kabisa kanisa. Yaani hivi unatoka nyumbani unakuja kulala. Ai! Alikuwa amelala. Na usingizi ni mbaya. Usingizi ni mbaya. Kwa bahati mbaya jamaa akagutuka wakati ambapo mtumishi wa Mungu alikuwa anasema simama. Sasa jamaa kadhani ya kwamba watu wameambiwa wafanye nini? Wasimame. Na kwa sababu ni mwaminifu, jamaa akasimama. Jamaa aliposimama kuangalia nyuma, anaangalia upande, anaangalia mbele, watu wote wameketi. Ai! Akashangaa kidogo. Elda naye anasema Hey, asante sana mtu wa Mungu. Asante, ubarikiwe. Ai, tunahitaji watu kama wewe. Na watu wanasema amina. Hey, jamaa hana habari. Hana habari. Sasa akangoja, kwa sababu unajua ukishasimama hauwezi ukaketi. Na tayari ushaanza kusifiwa, hauwezi ukaketi. Alafu Elda naye akazidi zaidi, akasema haya basi njoo mbele sasa. Njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. Oh, jamaa anafuata tu, hana habari kabisa. Hana habari. Anafuata, anaenda pale mbele. Anageuka hivi jinsi ambavyo niko, anaangalia umati. Elda anauliza, je, kuna mtu mwingine kama huyu ambaye ameguzwa na Roho wa Mungu? Kuna mtu kama huyo tena? Kanisa limenyamaza. Limenyamaza. Haya, akasema ni sawa basi, nyie mtamsindikiza. Oh, akaanza, kwani kunaendaendaje? Ndio akasema, haya dikoni, leta kikapu. Leta kikapu basi, leta kikapu. Dikoni akaleta kikapu hivi. Elda anasema, asante mtumishi wa Mungu, pesa hiyo itatusaidia sana katika ujenzi wa kanisa. 100,100. Jinsi ambavyo kuliendelea sitawaambia nyie, lakini hatari ya kulala. Ndugu zangu, Yesu kwa mara ya kwanza anasikiza mashetani. Mashetani wanamwambia, Yesu mwana wa Mungu, tunakuomba, tunakuomba usitutupe hivyo, bali tupeleke kwenye wale nguruwe pale. Na Yesu naona akawatii mashetani. Nikakuja kuelewa ni kwa sababu gani. Kumbe ni kwa sababu alikuwa ameenda kwenye territory za mashetani. Dekapoli ilikuwa kabisa mahali pa shetani alikuwa amemiliki kabisa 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 kabisa. Mapepo wote wakaenda wakaingia ndani ya manguruwe pale. Nguruwe nao walipoingia piu majini wote, tunaambiwa kwamba wakaenda pale na wakafa zaidi ya nguruwe 2,000. Wachungaji walipoona kile ambacho kimetendeka, wakaenda wakapasha wenyewe habari, wakawaambia kwamba nguruwe wote wamekwenda. Wenyewe walipokuwa wanarudi, wakaja wakampata yule mtu ambaye walikuwa wanamuogopa, ni mzima kabisa na ni pole, akiwa ameketi amewaangalia. Lakini kuna kitu kinanishangaza. Wenye nguruwe wale, hebu tusome mstari wa 5 5 5 ngapi? 5:17. Sikiza jinsi ambavyo walisema. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Oh. Hawajaona kile ambacho kimetendeka, wameona tu nguruwe zao ambao wamepoteza. Walipoona kitendo kile, wakasema tunaomba, tunaomba uondoke. Ondoka, ondoka, hatukuhitaji tena, hatukuhitaji. Sikiza kile ambacho Yesu alifanya. Naye Yesu ni mpole. Naye alipokuwa akipanda chomboni, Yesu hakubishana na yeyote. Alipoambiwa ondoka, Yesu akaondoka. Yesu akaondoka. Wakati ambapo utamfukuza Yesu kwenye maisha yako, Yesu ataondoka. Kama kuna kitu ambacho Yesu hajui, ni kulazimisha. Ni kulazimisha. Wengine wetu huenda ikawa tuko kanisani, lakini hatuna ushirika na Yesu. Majina yetu yameandikwa kwenye vitabu za kanisa, lakini ushirika na Yesu hatuna. Ndugu yangu ambaye unanisikiza, ni mara ngapi umemfukuza Yesu kwenye maisha yako? Kwa vitendo vyako, kwa maamuzi yako, ni mara ngapi umemfukuza Yesu kwenye maisha yako? Leo hii unaweza ukawa uko kanisani, Ukidhani ya kwamba uko na Yesu, lakini Yesu ulimwacha mbali, uko peke yako. Hautaelewa mpaka siku ambayo utakuja kumhitaji Yesu, ndio utagundua kwamba hauna Yesu. Samsoni akamwacha Yesu akidhani ya kwamba uko sawa na Yesu, mpaka wakati ukafika akakuja kurealize ya kwamba Yesu hawapo na yeye. Ndugu yangu unanisikiza? Ni mara ngapi umemfukuza Yesu kwenye maisha yako? Kinachonipendeza, jamaa huyu ambaye aliponywa baada ya kuona muujiza ule wa ajabu, alisema nyumbani sirudi. Kama Yesu unaweza ukanifanyia kitendo kama hiki, mimi nilikuwa nimefungwa na shetani kabisa, lakini kama Yesu unaweza ukaniokoa, wewe sikuachi. Ni vitu ngapi ambazo Yesu amekufanyia kisha ukamwacha? Ni shida ngapi ambazo Yesu amekutatulia kisha ukamwacha? Ni mahali pangapi ambapo Yesu amekusaidia lakini ukamwacha, ukamwacha kabisa? Wakati mwingine Roho wa Mungu anazungumza ndani yako, anakuambia mtoto wangu, kazana, kazana, usitende hili. Lakini unajua kuna jinsi ambavyo kuna wakati ambao umepanga kabisa unataka kutenda dhambi, umepanga unataka kutenda dhambi, na unasikia sauti ya Yesu inazungumza ndani yako, unasikia Yesu anakusukumia, lakini kwa sababu unataka hiyo dhambi unajifanya kwanza hutaki kusikia, hutaki ipite, ipite, alafu ndio ije baadaye ukishamaliza dhambi. Na hivyo ndivyo ambavyo tumezoea. Jamaa yule akasema, Yesu, nitaondoka nawe, nitaondoka nawe. Lakini Yesu akamwambia, usiondoke nami. Ukiondoka nami, nani atabaki Dekapoli? Dekapoli sina mtu yeyote, sina mtu. Wewe mwenyewe umeona wamenifukuza mimi, na wewe ukiondoka Dekapoli itabaki mahali pa shetani siku zote. Akamwambia, baki hapo, fanya kazi ya Injili. Mungu amekuweka mahali fulani katika maisha haya akiwa na kusudi ya kwamba ni wewe tu ndiye ambaye unaweza mwakilisha vema, lakini you disappointed him. Wakati mwingine mpaka anasema, anaambia malaika, niko na mtoto, niko na mtoto wangu mahali, niko na Vera, Niko na Vera mahali fulani Kenhat pale. Anasema hivi, mnamuona jinsi ambavyo mtoto wangu anafanya. Alafu Vera anatembea vizuri. Alafu siku moja inafika, maisha yanabadilika kabisa. Si huyo Vera, Vera mwingine. Malaika wanaambia Mungu, huyu ndiye ambaye ulikuwa unajivunia huyu. Huyu, hebu muone leo. Muone leo jinsi maisha yake ni ya kawaida kabisa. Muone jinsi. Nazungumza na wewe ndugu yangu. Mungu anajivunia kwa ajili yako mbinguni, but most of the times we disappoint him. We disappoint God. It hurts him terribly. It hurts him. Friends, it hurts. It hurts. Yesu alipoendelea na safari, akapatana na jamaa fulani wa kanisa ambaye mtoto wake alikuwa anaenda kufa. Akamwambia, nakusihi Yesu uje, nakusihi Yesu uje twende nyumbani ukamsaidia mtoto wangu anakufa. Hii Yesu ni wa ajabu. Yaani vile tu ambavyo aliitwa akaanza safari ya kwenda kwa Jairo. Na maanisha nini? Yesu unapomuita kwenye maisha yako, unapojitolea kumuita Yesu kwenye maisha yako, unapomuita Yesu, unajua kuna kumuita Yesu, unaweza muita ya kawaida, unaita kwa sababu ya sababu zako, lakini unapomuita Yesu with a sincere heart, I want to assure you that Jesus never hesitates to come. For the longest time we've been suffering, tunang'ang'ana na dhambi kwa sababu hatuna Yesu kwenye maisha yetu. Hakuna, haiwezekani. Ni kama kumwambia mtu ambaye Hajui kuogelea na meli limezama kwenye bahari na watu wameanguka majini. Unamwambia uko pale kwenye show, unamwambia jameni, ndugu usinywe maji. Haiwezekani, haiwezekani. Atakunywa maji huyo mtu, hajui kuogelea. Ni sawa sawa na kuambia mtu ambaye hana Yesu aache dhambi. Haiwezekani, haiwezekani. Ndugu zangu, dawa ni Yesu. Dawa ni Yesu. Ni Yesu. Lakini alipokuwa anaenda pale, kuna mwanamke nataka tuzungumzie pale. Alipokuwa anaenda akagundua kwamba watu walikuwa wengi. Watu walikuwa wengi. Wote wanamfuata Yesu, wanaenda kuona jinsi ambavyo mtu anaponywa. Lakini pale kando kulikuwa na mwanamke. Huyo mwanamke alikuwa ameteseka. Ndugu zangu, unaweza kuwa unadhani ya kwamba unateseka. Naona mtu analala mahali, cha kwanza amke. Cha kwanza amke. Sawa. Sikiza. Unaweza kuwa umedhani ya kwamba umeteseka kwenye maisha yako, lakini siku ambaye utaona jinsi watu wanateseka mahali fulani, ndio utaelewa kwamba hauteseki. Ukiona ndugu yako analala, muamshe. Kuna lakini ama yuko kwenye nyumba ya babake. Yeah, na by the way, huwezi ukajua, mwingine huenda ikawa hajalala usiku mzima. Mwingine huenda ikawa ametandikwa usiku mzima hajalala, na anapokuja hapa ndo angalau mahali is the only safe place ako nayo. Okay, sawa, sitaamsha mtu tena. I promise. Ndugu zangu, mwanamke huyo Biblia inasema alikuwa ametoka damu miaka 12. 12. Miaka 12. Wewe unaweza kuwa umeisoma tu. Wewe unaweza kuwa umeisoma tu. Lakini miaka 12 si rahisi. Si rahisi. Miaka 12 unatoka damu. Mwanamke huyu alikuwa ameteseka, dada zangu na ndugu zangu. Alikuwa ameteseka. Biblia inasema akajaribu kila mbinu kupata dawa, lakini hakuona dawa. Biblia inasema akauza mali yake yote, kwa sababu hakuona mali kuwa kitu pamoja na shida ambayo ako nayo, ili apate jawabu, lakini bado hakupata. Akawa ni maskini na ugonjwa wake. Sijui ni nani aliyempasha habari za Yesu, lakini alipoambiwa habari za Yesu, unajua kuna wakati ambapo uko na shida unabaki kuwa desperate. Yani you can do anything. Yani hivi mtu akikwambia kwamba dawa iko kwenye huku chini, Chini ya miguu hapa, Ati sasa ulambe hiyo, utalamba. Unabaki desperate kabisa kabisa. Hujawahi baki desperate wewe. Yeye akasema nitajaribu na Yesu. Akasema ni tena niguze vazi lake, imani. Nitaguza vazi lake na nitapata kupona. Namwona mwanamke huyu akafanya uamuzi, na ujue kwamba ako na damu, na mtu ambaye ako na damu kiasi hicho afai kutembea na watu. Ako na damu, anataka aende kuguza tu lile vazi. Anajaribu kukaribia pale, watu ni wengi, watu ni wengi. Anajaribu kukaribia pale, mtu anakuja anapita na yeye. Anaanza vizuri tena. Anasonga mbele, anasema haya basi, kwa sababu sitamfikia, acha nijaribu mkono tu iweze kumfikia. Anajaribu kupenyeza mkono, ndio inafika pale. Anafika karibu na wanafunzi wa Yesu. Anapojaribu kuguza tena, Yesu anasonga. Anajaribu tena kidogo, anaguza vazi la Yesu. Na Biblia inasema wakati ambapo mkono wake uliguzana na lile vazi, damu ikakatika papo hapo. Damu ikakatika. Imani ya ajabu. Akawa ana imani ya kwamba kumbe hata nikiguza tu vazi nitapata uponyaji. Imani. Yesu alikupa imani.
Kila mtu, ukisoma Warumi 12:3, kila mtu amepewa kiasi cha imani. Imani yako leo iko wapi? Je, inadidimia ama inakuwa imani yako? Kuna watu ambao mambo mengi, hebu vijana njoo, hebu vijana njoo, vijana njoo. Kuna watu ambao imani yenyu kila wakati, kila siku inadidimia. Dhoruba za maisha zinapokuja zinawaangusha. Lakini tunaambiwa kwamba hata kama taabu itakuja, hata kama mateso itakuja, usikate tamaa. Usikubali imani yako kufa. Imani yako ndiyo tu solution ya maisha yako. That is the only weapon that you have. Na kama you gonna lose it, you gonna die. Imani yako. Na kuuliza jio mchana wa leo, imani yako iko wapi ndugu yangu? Imani yako iko wapi? Kiasi cha imani yako kiko wapi leo? Matatizo yanapokuja, dhoruba zitapokuja kwenye maisha yako ndugu yangu, usikubali imani yako kurudi nyuma. Vijana hawa wanapoimbia wimbo wa dhoruba, wimbo ambao utawapa tumaini tena, wimbo ambao utawapa nguvu ya kwamba dhoruba zitakapokuja kwenye maisha yenyu ndugu zangu, zisiwarudishe nyuma. Kuna watu matatizo imekuja mkarudi nyuma mkaacha imani. Kuna watu mlisema vibaya mkarudi nyuma mkaacha imani. Lakini mchana wa leo tunaambiwa kwamba hata kama tatizo lolote litakuja kwenye maisha yako, usikubali kupoteza imani yenyu.
1, 2.
1.
Pana dhoruba kali ndani ya bahari, Wanaisraeli hawajui wafanyeje. Mwokozi amelala, woga wasiwasi imewajaa. Tumaini latoweka, mtazamo wao ni kufa tu. Mwokozi amelala, hatujui tufanyeje. Pana dhoruba kali ndani ya bahari, Wanaisraeli hawajui wafanyeje. Mwokozi amelala, woga wasiwasi imewajaa. Tumaini latoweka, mtazamo wao ni kufa tu. Mwokozi amelala, hatujui tufanyeje. Rudi chomboni, mwamshe Bwana, ndiye suluhu kwa matatizo yako.
Rudi chomboni,
Bahari ya maisha ilochafuka yaweza kuwa shwari. Usitoke chomboni kutafuta suluhu kwa wanadamu wenzio. Tazama chomboni, mwamshe Bwana, utapata suluhu ya matatizo yako.
tazama, tazama chomboni,
Rudi chomboni, mwamshe Bwana, ndiye suluhu kwa matatizo yako.
rudi chomboni,
Bahari ya maisha ilochafuka yaweza kuwa shwari. Usitoke chomboni kutafuta suluhu kwa wanadamu wenzio.
usitoke.
Tazama chomboni, mwamshe Bwana, utapata suluhu ya matatizo yako. Yesu akiwa nawe ndani ya bahari, usihofu kwani wewe uko salama. Ndiye nahodha atakusafirisha salama, kwani yeye ndiye ngao, kimbilio letu wakati wote. Mpe nafasi atulize bahari. Yesu akiwa nawe ndani ya bahari, usihofu kwani wewe uko salama. Ndiye Atakusafirisha salama, kwani yeye ndiye ngao, kimbilio letu wakati wote. Mpe nafasi atulize bahari. Rudi chomboni, mwamshe Bwana, ndiye suluhu kwa matatizo yako.
Rudi chomboni, suluhu kwa matatizo
Bahari ya maisha iliyochafuka yaweza kuwa shwari. Usitoke chomboni kutafuta suluhu kwa wanadamu wenzio.
Usitoke chomboni
Tazama chomboni, mwamshe Bwana, utapata suluhu ya matatizo yako.
tazama, tazama chomboni, utapata suluhu
Rudi chomboni, mwamshe Bwana, ndiye suluhu kwa matatizo yako.
Rudi chomboni,
Bahari ya maisha iliyochafuka yaweza kuwa shwari. Usitoke chomboni kutafuta suluhu kwa wanadamu wenzio.
usitoke chomboni kutafuta suluhu kwa
Tazama chomboni, mwamshe Bwana, utapata suluhu ya matatizo yako.
tazama, tazama chomboni, utapata suluhu
Rudi chomboni, mwamshe Bwana, ndiye suluhu kwa matatizo yako.
Rudi, rudi, rudi chomboni, suluhu kwa matatizo
Bahari ya maisha iliyochafuka yaweza kuwa shwari. Usitoke chomboni kutafuta suluhu kwa wanadamu wenzio.
Toke chomboni kutafuta suluhu kwa
Tazama chomboni, mwamshe Bwana, utapata suluhu ya matatizo yako.
tazama, tazama chomboni, utapata suluhu
Asanti. Tunaambiwa kwamba rudi chomboni. Huenda ikawa nazungumza na mtu ambaye alikuwa amekata tamaa, mtu ambaye alikuwa anafikiria kuacha imani. Huenda ikawa watu wamekusema, marafiki ambao uliwaamini wakakusaliti, watu ambao walikuwa karibu nawe wakakutenda vibaya, kiasi kwamba ukahisi hata ni heri uache imani. Lakini mchana wa leo nilikuwa nakuuliza tu, rudi chomboni, rudi chomboni, rudi chomboni. Hebu na tusimame. Ndugu zangu, najua unaweza kuwa unapitia kipindi kigumu katika maisha yako. Unaweza kuwa unapitia mambo mengi sana katika maisha yako. Wakati mwingine yanakuwa mazito, huwezi kusimama. Lakini kuna kitu ambacho nataka ujue. Hata kama yatakuwa mazito kiasi gani, Yesu hatakutupa kamwe. Huenda ikawa umetenda dhambi, huenda ikawa umetanga mbali, umemwacha Yesu ukakaa na imani. Lakini nataka nikuambie kwamba mchana wa leo Yesu hatakuacha. Yesu hatakuacha. Hata kama ulitenda hiyo dhambi, imekufuata kwa muda mrefu, shetani ametumia dhambi hiyo kukuandama, ameua imani yako, kila siku imani inadidimia. Sikiza nikwambie, Yesu hatakuacha. Wakati mwingine kwenye maisha yako unaweza kuwa unadhani ya kwamba Mungu amekuacha. Umeombea jambo fulani kwa muda mrefu, umemlilia Mungu usiku na mchana, umemuuliza na kuomba na kufanya kila jambo, ukadhani ya kwamba Yesu amekuacha. Nataka ujue mchana wa leo, Yesu hatakuacha. Hawezi akakuacha. Yesu anakupenda sana jinsi ulivyo. Ndugu yangu, unapendwa na Yesu. Ndio umemkosea, wewe ni shahidi, umetenda dhambi, lakini Yesu anakupenda sana. Na mchana wa leo Yesu hataki akupoteze. Hataki akupoteze. Umeishi maisha ya kawaida kwa muda mrefu, anatamani tena muanze safari mpya pamoja naye. Usikubali kukumbuka makosa ambayo umetenda. Wacha yasonge. Achana nayo, songa mbele. Ndio umekosea, hautarudisha nyuma mambo ambayo yameshatendeka. Sahau, sahau.
Ubaya wetu wakati mwingi Mungu anatusamehea, lakini sisi hatujasamehea. Najua unaweza kuwa unazungumza na mtu ambaye anasema, mtumishi, laiti ungalijua jinsi ambavyo mimi ni mbaya, jinsi ambavyo mimi ni mbaya, usingaliniambia maneno kama hayo. Sikiza nikwambie, inaweza ikawa hata jana umelala mahali pabaya. Unaweza kuwa hata jana umeshinda baa usiku mzima, umetenda mambo ya ajabu, lakini mchana wa leo Yesu anatamani sana kuanza maisha mapya na mtu mahali fulani. Sijui ndani ya moyo wako kama unasikia Yesu akizungumza na roho yako akisema, mtoto wangu, kuna hatari ambayo iko mbele yako, kuna maisha ambayo bado hatujatengeneza, kuna dhambi ambazo nataka nikusaidie. Umekuwa uking'ang'ana ndio, lakini haiwezekani, haiwezekani kwa nguvu zako. Unajua ndugu yangu, nisikize. Abrahamu alipokuwa anataka mtoto aling'ang'ana kwa mbinu zake, aling'ang'ana kwa njia zake, lakini Mungu akamfanya akafeli, ndo akakubali ya kwamba hawezi, ndo Mungu akatenda muujiza. Najua kwamba umeng'ang'ana, najua kwamba umeomba, lakini kuna kitu ambacho bado haujafanya, kumkaribisha Yesu kwenye maisha yako. Ndugu zangu, tunaishi kipindi cha mwisho sasa. Hivi karibuni hatujui, kuna grupu ambayo nahubiri nayo na kuna msichana ambaye alikufa ambaye alikuwa mcha Mungu. Nikasema msichana kama huyu anakufaje? Nikasema kwamba kumbe mtu yoyote anaweza akafa. Mtu yoyote anaweza akafa wakati wowote. Ndugu zangu, kuna hatari ambayo iko pale mbele. Kama hauna Yesu, uko na hatari kubwa zaidi. Najua ndani ya moyo wako sasa, huenda ikawa kuna mtu ambaye anasema, mtumishi, nasikia Mungu anazungumza ndani yangu, na I think now I am ready to surrender my life to Jesus and I want to start a new journey. I want to start a new journey. I want to walk with my God. I want to walk with him. Things have not been easy. Nimeteseka na dhambi. Nimeomba, kuna addictions ambazo napitia. Nimejaribu kuacha, nimeshindwa. Nimeumia moyo wangu mtumishi. Usiku napolala na baki nikilia. Namuhitaji huyu Yesu sasa. Heri huyu Yesu sasa aje aweze kunisaidia. Na ikiwa kuna mtu kama huyo nasema kwamba natamani sana huyu Yesu aingie kwenye maisha yangu, tutembee naye tena, hebu tuone kwa ishara ya mkono. Unasema natamani huyu Yesu aje. Asante. Natamani Yesu, asante. Pale juu unaona mikono, asante. Asante. Sijui unapitia nini kwenye maisha yako. Kama hauko tayari usijilazimishe. Lakini kama ndani ya moyo wako unasema natamani huyu Yesu, nimeteseka kiasi kwamba siwezi nikaeleza yale ambayo unapitia. Nikifungua moyo wangu nyi wote mtatoka machozi hapa mbele. Natamani Yesu kwa sababu ndiye ambaye ananielewa, aje nitembee na yeye tena. Asante, zusha mikono yenu. Je, kuna mtu mahali fulani ambaye unasema kwamba maisha yangu hayajakuwa mema, njia zangu hazijakuwa njia nzuri, nimekuwa mtu wa kuahidi Mungu vitu, namwambia kwamba nimeacha dhambi hii, lakini tena narudi pale pale. Mtumishi, nimeomba lakini nimeshindwa. Natamani tuombe pamoja. Kuna mtu special kama huyo sasa? Mtu special kama huyo, unatamani Mungu sasa akupe nguvu ili uweze kusaidika. Umeng'ang'ana, umeng'ang'ana kijana, umeng'ang'ana katika maisha haya, umelilia Mungu lakini bado haujapata jawabu, na unatamani Yesu sasa, kwa sababu leo nimesikia kwamba wewe ndo jawabu, natamani kuanza safari mpya nawe. Kuna mtu kama huyo? Tuombe pamoja. Je, kunaye? Kunaye? Unasema ndani ya moyo wako, nasikia Yesu anazungumza nami, sitaki nafasi hii ipite bure, natamani hata mimi kuanza na Yesu. Je, kuna mtu kama huyo? Tuombe pamoja. Mtu special kabisa, tuombe pamoja. Usijali jinsi ambavyo watu watakusema. Hapa ni wewe na Yesu, ni wewe na maisha yako na Yesu, ndugu yangu. Je, kuna mtu kama huyo?
Inaweza kuwa ni mtu wa kanisa, inaweza kuwa ni kijana, inaweza kuwa ni mama. Unasema natamani sana kuanza safari mpya na Yesu. Je, kunaye? Kunaye? Asante, naona mkono mahali fulani. Asante, asante sana, asante sana, asante sana. Naomba tusonge mbele tuombe pamoja. Naomba tusonge mbele. Nyinyi ndiye ambao mnajua kile ambacho mnapitia kwenye maisha yenu. Mimi sijui. Mnajua ni kiasi gani mmeng'ang'ana, mnajua kabisa. Lakini mchana wa leo Yesu anatamani kuomba, hata kama tutaomba na upeke yake hamna shida, lakini natamani tusifungie mtu mwingine mahali fulani. Tusifungie mtu mahali fulani. Ukiona jirani yako na sita sita, mshike mkono, msonge pamoja. Hapa ni Yesu na maisha ya mtu mahali fulani. Unasema umeng'ang'ana, nimetamani hata mimi kuishi maisha ya Ukristo, nimekuwa nikiomba lakini bado sijaona majibu. Kuna mtu kama huyu, just walk and come. Just walk and come, we pray together. Walk and come. Thank you, my sister. Thank you. Just walk and come. Come. Kuna siku ambao wito ulifanywa, nikawa mtu peke yake niliyesonga mbele. Na siku hiyo nilisikia nguvu za ajabu ndani yangu. Hapa ni wewe na Yesu. Just walk and come. I know you are battling something in your life. Kwa muda mrefu umekuwa kanisani ndio, lakini hauna ushirika na Yesu kabisa. Just come, we pray together. Thank you so much. Asante sana Elder. Asante sana. Asante sana ndugu yangu. Just walk and come. I know there is someone you are still battling. Unajiuliza nije nisije, bado unashindwa, uko kwenye bonde la kufanya maamuzi. Thank you very much, my mother. May the Lord bless you. Thank you very much. Is there someone else? Just walk and come. Thank you. Thank you, my sister. Just walk and come. Thank you. Thank you. Just walk and come. Take this opportunity. You never know. Thank you, my sister. Just walk and come. It has not been easy. The Lord wants to take your Christianity to the next level. But you know very well the kind of life ambayo unaishi, you're never going to heaven. And that's why Jesus is calling someone. Jesus is calling someone. We just pray together. I want to pray with someone. I want to close the calling now. Nakaribia kufunga. Take this opportunity. Just walk and come. Walk and come. Is there someone else? Is there someone else? Kuna mtu ndani ya moyo unakusukuma, unatamani kusonga mbele, lakini unasikia kuna nguvu nyingine inakurudisha nyuma. Just walk and come. Thank you very much. May the Lord answer the prayers of these children. Just walk and come. Walk and come. We want to close now. We have a minute, and I just feel like there is someone ambaye anataka kufanya maamuzi. And you want to come. Are you there? Are you there? Just come, we pray together. Just come. Najua haitakuwa bure kabisa. Thank you so much, my brother. Thank you so much, my brother. Now we are going to close. Is there anyone else before we close? The Lord is going to stand with you. The Lord is going to bless you. Thank you so much, my mother. Thank you. Thank you. I don't know what you are battling in your life. I don't know how heavy it may seem to be. But what I want to assure you today is that Jesus is your answer. Jesus is your answer. Elder, natamani sana uweze kuombea watoto hawa wa Mungu, hao ambao wamefanya uamuzi wa kipekee wakakuja hapa mbele kwa ajili ya Yesu. Hawajahaibika, hawajaangalia mtu mwingine, lakini kwa sababu wanajua wanahitaji nini katika maisha yao, ningependa uweze kuombea. Lakini in my heart I just feel there is someone there who wanted to come, lakini kwa sababu ya sababu fulani haikuwezekana. I want to give you hope that no matter what you are facing, things gonna be fine. The Lord will stand with you and you will see his hand. Elder, ningependa uweze kuombea hawa. Hebu tusaidiwe maiki. Tusaidiwe maiki moja pale. Na ningependa uweze kuombea wale ambao wamesimama. Huyo elder ataombea hawa ambao wamekuja mbele. Ningependa uombea wale ambao wamesimama. Nitakupa maiki yangu tu. Uombea hawa wamesimama hapa. Mungu atupe nguvu ya kusimama kama Wakristo.
Tusije tukaishi kanisani miaka hii yote kisha tukakosa kuingia mbinguni. Itakuwa ni hasara sana ndugu yangu. Na kama uko hapa na hujafanya uamuzi, heri ufanye uamuzi wa busara wa kumpokea Yesu kwenye maisha yako.
Asante. Nashukuru. Naomba tuweze kuchukua wakati huu tufunge macho yetu na tuweze kuomba. Tuamini na tuombe. Mungu na Baba wetu uliye mbinguni, tumekuja mbele zako masaa mazuri ya mchana, tukilinua jina lako na kutukuza. Baba, ni asante kwa mnaji wa siku ya leo, ameweza kutoa wito Baba, watu wako waweze kujitoa ili waweze kusimama ndani yake Baba. Kuna wale ambao wamesimama hawajaweza kufika hapa mbele Baba, nao nimewakabidhi mkononi mwako Baba, waonekanie Baba, ili waweze kutoa uamuzi, waweze kuingia kwa nyumba yako Baba, na waweze kuwabariki na waweze kuwatendea Baba. Kasimama nao, kawafute ili Baba waweze kuingia kwa nyumba yako na uweze kuwabariki. Na ni asante na wale wote wamejitolea wamekuja hapa mbele kwa nao Baba waweze kusimama kwa nyumba yako, na nikupitia kwa mwanao Yesu Kristo naomba nikiamini, amen.
Kuongeza na hayo, mtakatifu, mtakatifu Mungu na Baba wetu, tuacha mbele yako mchana huu mwema tukiwa na wingi wa shukrani.
Yes.
Asante Mungu wetu kwa sababu ya kikundi hiki. Dada hawa, ndugu hawa na kaka hawa wameitikia mwito Mungu Baba wa kuwa nawe kwa unyenyekevu na kuomba Mungu Baba ukatakaze ndugu hawa kupitia damu ya mwanako Yesu Kristu ambayo ilimwagika kule msalabani.
Yes.